Baadhi ya wanachama wa chama cha walimu KUPPET tawi la Kilifi wanalalamikia kile wanachokitaja kama utozaji ada haramu ya pesa za mazishi miongoni mwa walimu kaunti ya Kilifi. Kulingana na wanachama na wasimamizi wa chama hicho, kumekuwa wakitozwa walimu kati ya shilingi 200 hadi shilingi 1,100 maarufu kama BBF ili kusimamia mazishi pindi mwalimu ama mpendwa wao atakapopatwa na maafa.
Anwari ni mwalimu katika shule ya upili ya Marereni kule Magarini. Anasema walimu wanatozwa hela hizo bila kuhusishwa kikamilifu kuhusu hazina hiyo. Kulingana na Malika, utoaji wa hela hizo unafaa kuwa wa hiari.
Walimu wanalalamika kwamba wametozwa kiwango cha pesa kati ya shilingi 200 na 1,100 ambazo kwa duru za kuaminika zimepangwa kama za hazina ya mradi haramu wa BBF. Wanachama wa KUPPET tawi la Kilifi hawajahusishwa kwa vyovyote katika ubunifu wa hazina hii geni ambayo katiba cha chama ya KUPPET inapendekeza uhiari na uhusishwaji wa walimu wanachama katika matawi yao kwa miradi kama hii.
Fauka hayo, walimu hapa wanataka usimamizi wa kitaifa wa chama hicho kusitisha mara moja mgao wa Kilifi hadi malalamiko yao yashughulikiwe kikamilifu.
Wanachama wa KUPPET tawi la Kilifi wanarai usimamizi wa kitaifa wa KUPPET kusimamisha mgao wa fedha za kila mwezi ambazo zinatumwa kwa tawi la Kilifi hadi pale malalamishi haya yatakaposhughulikiwa vilivyo na kikamilifu.
Hata hivyo, usimamizi wa KUPPET tawi la Kilifi chini ya uongozi wa Caleb Mogera umepuuzilia mbali kauli hizo na kuzitaja kama uadui wenye lengo la kusambaratisha juhudi za chama hicho kusaidia walimu Kilifi.
But because we have our enemies who do not want us to perform, they are now moving round, making a lot of noise of what has not even started. They know by having this, we will assist so many teachers.
Payslip ya August haijatoka. Sasa hizo complaint umetoa wapi hizo complaint? Because I haven't seen my payslip yet. So if you say that KUPPET has deducted money from your account, what do you have to show?
Mogere ambaye ni katibu mkuu wa KUPPET tawi la Kilifi anashikilia kuwa ada inayotozwa ni shilingi 200 pekee na wala sio zaidi, na kwamba yeyote ambaye ana swali kuhusu ada hiyo anafaa kuwasilisha malalamiko yake kwa usimamizi wa chama hicho.
Whoever who has any erroneous deduction on the payslip should report to the executive secretary.
Kwa sasa wanachama hao wametoa makataa siku 7 kwa ada hiyo kusitishwa, la sivyo waelekee mahakamani kupinga utozaji wa ada hiyo.
Endapo katibu wa tawi hili Bwana Mogere hatatimiza matakwa yetu ndani ya yale makataa ya siku 7, pengine kufikia mwisho wa juma hili tutakuwa tayari tumewasilisha kesi kotini ili kusimamisha ada hii ambayo ni haramu.
Zomolo Wanje, Runinga Citizen, kaunti ya Kilifi.